Na nafasi moja ya maamuzi makubwa ningefanya ni kuifuta Dar es Salaam Young Africans.
Ungekuwa na nini?
Ningekuwa na mamlaka kwenye nchi, inshallah iko siku Mungu itampendeza, miaka ijayo ya mbele nitakuwa katika nafasi kubwa na kufanya maamuzi kwenye nchi. Haki ya Mungu, Yanga naifuta.
Kwa nini uifute?
Moja katika watu wanasababisha mpira wa nchi kuto kutupiga hatua na Dar es Salaam Young Africans. Wao nawachekea kila siku tu, hatuchezi, msicheze. Kuna michezo nyinyi mnacheza tunaijua, tuseme
Unataka kusema nini Mikoi Kisugu? Kuna mengine yanaendelea nyuma hapa.
wanakela hawa. Mnaleta taharuki kwa sababu ya 100,000 mnazogaiwa.
Ah, Mikoi.
Wewe unajifanya mzee, una umri wa miaka 45, unaingia hapo mwaka 2000, mimi nakupokea kutoka kwenu Morogoro, uzee umeupata lini? Na wewe nao umekuwa msemaji mbele ya Yanga. Wewe umekuja msemaji eti hatuchezi, usicheze. Ala. Acha kusumbua. Nchi ina mambo mengi ya kufanya. Nchi inaandaa mashindano ya AFCON 2027. Kila siku mwito vikao nyie kina nani? Tunakula vichwa. Wao wamebembelezwa nani?
Tareko.
Acha mic niseme. Kama unaogopa funga mic yako, toa kamera zako nenda. Nasema mimi unaogopa nini? Lazima kuna muda mara tuambie vizuri huda hawa. Lazima tuambie wasema nini hawa. Leo mheshimiwa anapambana na mheshimiwa rais. Zaidi ya bilioni 284 Samia Stadium inajengwa. Nyinyi mnakaa watu sita eti mnatengeneza mpango nchi tulete zongo FIFA tufungie. Ndio dhamira yenu, si ndio?
Ah, Mikoi.
Hawa ni wahujumu uchumi kama wahujumu uchumi wengine.
Kisugu tarehe 15 sasa utaenda uwanjani?
Mapema tunamkitaka waandishi wa habari njoni mnioji saa 4, Mungu akiniamsha salama niko uwanjani.
Maana wazee wa Yanga
Na kiko kikundi, umenikumbusha kitu, kiko kikundi. Kiko kikundi. Na iko mikakati imetengenezwa. Mimi naisema kwa sababu mimi naambiwa katika watu ambao wanakaa nao kwenye vikao kwamba siku hiyo tarehe 15 kuna watu wameamua mashabiki wa Yanga wao waje uwanjani wakivaa jezi ya Yanga wakamata. Sasa waone wafanye waone. Kiko kikundi cha watu 13 wameshatengeneza mpango kwamba siku hiyo akionekana mtu kavaa jezi ya Yanga akamatwe apigwe, ole wao wafanye waone. Nchi ya kwao hii.
Imekaaje Mikoi?
Acha umbea wewe. Penda umbea imekaje Mikoi? Huo mpango wanaotengeneza waache. Tuna jeshi la polisi lilokuwa bora, linafanya kazi vizuri. Mzee Mlilo yupo, wache waje wajichanganye.
Ila Young Africans tayari washapa taarifa mashabiki wao wa mbali wasije kwa sababu mchezo huo hautakuwepo. Kisugu utakuwa unaenda kufanya nini uwanjani?
Aniyetangaza mechi ipo na hakuna ni nani?
Shirikisho na bodi ipo kama kawaida.
Shirikisho amesema mechi ipo, hamna. Tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mapema
Tunakwenda, tunakwenda. Na endapo atipokosa kuja, ule msimamo wangu wa jana naongea na waandishi wa habari uko pale pale. Tunafaili kesi, tunapeleka kesi mahakamani kwenda kudai fidia kwamba Dar es Salaam Young Africans wametutapeli. Ushahidi upo.
viingilio
Yes. Mwaka huu kama mbwai na uwe mbwai, huu mwaka ubaya ubwela.
jini pashakuwa pagumu.
Wako wanasheria wanazitaka hii kesi. Jana peke yake nilikuwa na washeria watano, mpaka leo tayari wameongezeka 7, wanataka hii kesi nao wasimame kwenye hii kesi. Makubi ananiambia niachie mimi Kisugu naiweza hii kesi. Sasa wala sitaki msaada mtu mwingine yote. Hatuwezi kukubali utapeli wa hadhi huo. Wao ndio wametangaza kupitia msemaji wao, ndio walitangaza viingilio na sisi tukatoa pesa zetu, ziko wapi? Na mpira hawataki kucheza. Maana yako aliweka mkakati wa tutapeli hawa. Alafu leo huoni hizi dalili nilizovaa kwenda kukutana na wanasheria.
Labda watasema muingie siku ya wananchi.
Leo nimegonga vyombo kwa ajili nimeenda kukutana na wanasheria.
Young Africans
Watakwenda mahakamani.
Watakwenda kufungua kesi ya utapeli, watakwenda kujibu pesa zetu ziko wapi.
Mikoi Kisugu, tukitoka hapo, maana ligi kuu Tanzania bara imekuwa ya moto kweli kweli. Hatima ya hili tusubirie tarehe 15 nini kitaenda kutokea. Sana anaweza kuleta timu ama msimamo upo pale pale. Je, nini kitaendelea? Tusubirie na kuona. Mimi na wewe unaambiwa kila mwenye kusubiri ipo nini?
Iko pamoja na Mwenyezi Mungu. Inna Allaha masabilina.
Inna Allah. Tusubirie jambo limalizike salama Mikoi.
Yes. Hakuna cha salama, kuna mtu ananyoa tu. Inna Allaha masabilina.
Inna Allah. Tusubirie jambo limalizike salama Mikoi.
Yes. Hakuna cha salama, kuna mtu ananyoa tu. Kuna dua nyingine unastahili kuziomba, wasije.
Kisugu, turejee, kuna tetesi zinaendelea tukiwa tunaelekea mwishoni mwa ligi kuu Tanzania bara. Tetesi zimekuwa ni nyingi, wachezaji bora wanahusishwa na klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika msimu unaofuata chini ya Mwalimu Fadlu Davids. Jina la winga kutokea pale Al Hilal Omdurman, bwana Lugumbisha, winga kweli kweli, bwana mdogo yule. Young Africans ilisemekana wanamtaka, lakini pia Simba hivi sasa inasemekana bwana Claudio Lugumbisha mnamuhitaji kwa hudi na uvumba.
Focus ya Simba na target ya Simba kwenda kumaliza vizuri kwenye ligi ya NBC. Tuna michezo mitatu. Tuna mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, tuna mchezo dhidi ya King Gold na tuna mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Focus ya Simba iko hapo, namna ambavyo tunakwenda kumaliza ligi. Waandishi, tusipeleke vitu mbele. Aliyakuwa hivi ambavyo mnastahili kuvifanya tunaviluka. Usajili bado.
Ila tetesi zipo.
Basi mimi siwezi kujibu kwa tetesi. Mimi ninachojua tunakwenda kuchukua kombe, na niwaambie waandishi wa habari, yani siku hiyo pale katika uwanja wa KMC napiga suti. Halafu nikimaliza kupiga suti pale, wakati huo nishakula suti, kombe liko pale la ligi ya NBC. Hapa pembezoni na ndugu yangu Pasi Milioni, hapa pembezoni na ndugu yangu nani? Na ndugu yangu Mzalamo. Alafu mimi nasimama katikati, alafu pale nafanya
We.
kombe la NBC hilo.
Lila la shirikisho, lakini
Tunakuchukua kombe la NBC. Mama, tunazungumzia NBC Cup.
lila la shirikisho lifanya mazoezi
Tunapiga hivi. Alafu unafanya pa pa pa. Unarudi hatua mbili nyuma, pa. Unapiga hapo, unachukua kombe lako unaondoka. NBC ligi hiyo, KMC. Ndio.
lila shirikisho lifanya mazoezi lakini ukalamba upepo.
Sisi hatuwezi kufocus kwenye usajili.
Mikoi Kisugu, kombe la shirikisho lifanya mazoezi hivyo hivyo, mwisho wa siku kalamba upepo.
Yes, tulifanya kwa sababu ile ilikuwa ofa. Target ya Simba ilikuwa nusu. Tukapewa ofa, tukaenda finali. Finali tukasema kombe tunalitaka. Wenye mpira wao wakaamua. Uafrika ukaenda ukatenda, hakuna mtu asiyejua. Sisi tukakubali, tukanyosha mikono, tunarudi kwenda kuchukua kombe la NBC, tunakwenda kupiga saruti. Tutakutana pale KMC.
Mpaka hivi sasa Young Africans bado wanaongoza kwa alama moja juu. Utalichukuaje kombe wakati
Aje tumkungute tarehe 15.
pira lakini na matokeo matatu.
Subutu. Kama gari nati moja ishatoka kwenye nati tano, kuna usalama hapo?
Wazee wa Yanga wanasema wanawajua nyinyi kama mlango.
Ndio timu ya kwanza. Mzee nani bwana wewe?
Kama mlango wa nyumbani kwao.
Mzee nani? Nani mzee? Wewe mtaje mmoja mzee nani?
Mzee Msumi pale.
Babu yangu.
Anakwambia anawajua vizuri.
Wewe ukisikia Msumi, wewe ukimwona yule Msumi, wewe ukimwona yule Msumi mwambie bwana nimeona mtu mmoja anaitwa Kina Mikuyu, unamjua?
Anasema Simba kama mwembe wa uani bwana. Wanasema Simba imekuwa mwembe wa uani.
Basi kama mwembe uani waite tarehe 15.
Ila wao wanadai haki yao.
Ah! Wao wanasema Simba mwembe uani, walete tarehe 15.
Wanawajua ndani nje.
Yule mzee Msumi mimi babu yangu namjua vizuri. Siku nitawaita waandishi wa habari nije kwa pastoria 74. Ugomvi unatokea Tambwelea, anafukuzwa kwenye nchi. Kwanza yule ni pani.
Kwa maana ya Simba
Katika watu waliokwenda kutengeneza mgogoro Yanga aende kugawanyika ni babu yangu mimi mzee Msumi. Wale ndio leta vurugu kwenda kutengeneza pani wao na mzee mmoja almarhum, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, anaitwa mzee Mbegu. Wewe unajua?
natupa
Halafu leo unakaa mzee Msumi kasema. Mzee yule mimi babu yangu, uzee kaupata lini?
si babu yake.
Msimu ujao utakuwa hatari.
Inshallah tumombe Mwenyezi Mungu ikimpendeza na kwenda kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika mwakani.
Mawinga Tereza wanaingizana.
No comment.
No comment nini?
Comment.
Saizi mabululu wanazungumzwa sana.
Sasa hivi Elie Mpanzu anawasababisha watu hatuchezi. Mutale watu hatuchezi.
Simba na Elie Mpanzu Singida kajipigia.
This is football. Mpira. Sasa kwa sababu kwenye mpira watu wanaamini kwamba kuna matokeo, walete timu.
Wanakwambia unamjua Pacome pale katikati.
Walete timu. Walete timu. Walete timu tarehe 15.
Na ulimsikia Mwigulu bungeni anahitaji pongezi zake bwana baada ya
Amejibiwa na Mheshimiwa Spika, wala mimi sina sababu ya kuendeleza katika hiyo. Mheshimiwa Spika amemjibu very clear. Imeonekana kabisa kwamba nani pale mbunge na nani spika. Shule ilikuwa inaongea pale.
Ilikuma.
Nimefurahia sana majibu ya spika, maana yake anaonekana kwamba huyu ndio kiongozi shupavu na anayejua utaratibu. Yes.
Singida wale finali.
Yes. Mtu na dada mkutano kwenda kucheza finali. Ndio finali ya kwanza duniani haina mvuto ya mashindano.
Wewe utakuwa upande gani sasa? Kisugu utakuwa upande gani? Upande wa Young Africans ama Singida?
Wakati huo mnashangilia ubingwa. Yaani upande ndo kama mimi unashangilia.